Ni kwamba kuna vitu vingi unaweza ukafanya siri, ila kumficha mtu ambaye unapanga kuja kuishi naye kwamba una mtoto, aisee, hilo ni kosa ambalo unaweza ukajutia maisha yako yote. Bidada Jada alimficha mpenzi wake takriban kwa kipindi cha miaka 2 wakiwa kwenye mahusiano bila kumwambia kwamba ana mtoto. Siku jamaa alitaka kumvalisha pete ya uchumba, bibi akamweleza kwamba ana mtoto na hakutaka kumwambia maana alijua huenda angemwacha. Jamaa alijisikia vibaya akaona kwamba amesalitiwa pakubwa, hadi akaamua kuchukua maamuzi magumu sana ya kumwacha bibie. Jada alijitahidi kubembeleza hadi machozi akamwaga, ila jamaa hakumwonea huruma hata kidogo. Ingawa alikuwa akimpenda sana, alichoamua ni kuachana naye. Ah, hatari sana hii. Hii movie inaitwa Second Chances, inapatikana kwenye YouTube channel ya Uche Montana TV. Bonge la movie. Kwa wageni wetu niwakumbushe kusubscribe ili msije mkapitwa na kazi zetu. Vile vile mtakuwa mmetisha mkilike na kucomment huku mkiniambia mnanifuatilia kutokea wapi. Unayemtega sikio ni mimi Era Shadrack Kamangila, the guy from East Africa. Twende kazi. Tunarudi mwanzo ambapo tunamwona bidada Cynthia ambaye ni mwanasheria mkubwa sana. Kwake kushindwa ni mwiko. Yaani kesi zote ukileta yeye anapiga. Na watu akija kwake huwa anajaribu kumaliza ugomvi kabla ya kufika mahakamani. Maana huko anajua kabisa hakuna wa kumbandua. Mama aliyekuwa ameshtakiwa alikuja na mwanasheria wake. Ila Cynthia alipomweleza kila kitu kitakachotokea baada ya kufika mahakamani, bila kusahau kumjuza kwamba atafungwa, yule mama alionekana kuwa na uoga, akaanza kuuliza ikiwa ana ushahidi. Kumbe jamaa aliyemshtaka alikuwa akarekodi tukio nzima. Alipoonyesha video yake akiwa amenasa na kamera, Aisee aliamua kutulia na kukubali kuelewana. Mwanasheria wake alimtaka akaze ili wakafike mahakamani, ila yule mama aliogopa bwana, akadai kwamba yupo tayari kulipa kila kitu. Senti alipofika kwa bosi wake na kutoa ripoti ya kesi ilivyokwenda, bosi wake alionekana kufurahi sana, maana alikuwa akimkubali kinoma noma. Bila kuchelewa, bosi wake alimwambia kwamba kuna mteja mpya na mteja huyu ana pesa sana na kesi yake itabidi Senti ndo aisimamie. Senti alipouliza kesi inahusu nini, aliambiwa kwamba ile kesi inahusu mambo ya watoto. Aliposikia inahusu watoto, alitamani mtu mwingine asimamie kesi ile, ila bosi wake akamwambia kwamba hana mtu mwingine anayemwamini zaidi yake. Kishingo upande, Senti alikubali kazi ile, bosi wake akimwambia kwamba siku inayofuata yule mteja atakuwepo, hivyo Senti akae tayari kusimamia kesi ile. Senti alimwahidi kwamba hatamwangusha, akakusanya zile faili akaaga na kuondoka. Jade ambaye ni rafiki yake Senti naye tunamuona akiwa kazini, akiwa ametoka kumchukua mtoto wake shule aitwaye Tunde. Alimtaka mtoto wake awe busy na homework naye akiendelea na kazi ili kwa baadaye akimaliza aweze kuongozana nyumbani. Ghafla alitokezea jamaa fulani handsome boy akiwa bado anapepesa pepesa macho mle ndani. Jade aliinua macho na kumuona. Aisee alishtuka kana kwamba alimuona mtu aliyekuwa akimfahamu kwa miaka mingi. Jamaa alipokutanisha macho na Jade aliachia tabasamu kwa mbali. Jade naye akawa anamtazama kimtazamo fulani hivi. Si unajua binti bwana akiwa amekuelewa, kuna namna anakutizama kana kwamba anakuita. Jade alimfuata akasalimiana. Jamaa alimwambia kilichomleta. Jade akamtoa wasiwasi na kumwambia kwamba yupo sehemu salama. Alimwomba akae amsubirie kidogo. Kabla ya jamaa kwenda kukaa, alimfuata Tunde na kumsalimia, akimuuliza shule inakuwaje. Tunde akamwambia kwamba kila kitu kipo sawa na pale yupo anakandamiza homework. Jamaa alimtakia mafanikio akawa ameenda kukaa. Jade akiwa anasugua gaga za yule handsome boy, walianza kupiga story. Yule handsome boy akadai kwamba anamtaka mwanasheria. Alidai kwamba kuna mtu anamdai kitita cha pesa na hataki kumlipa, hivyo anamtaka mwanasheria ambaye yupo vizuri kabisa. Huyu handsome boy wetu anaitwa Benson, ila akawa amemdanganya Jade kwamba anaitwa James. Jade alimwambia kwamba ana rafiki yake ambaye ni mwanasheria na yupo vizuri sana na hajawahi kushindwa hata kesi moja. Aliahidi kumpa namba yake na kumwahidi kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Jamaa alichukua namba ya Jade huku akimshukuru sana. Upande wa Senti alipofika nyumbani, alimkuta mchumba wake Henry akiwa jikoni anaandaa msosi. Jamaa aliposikia kwamba mpenzi wake amefika nyumbani na kuja kumpokea, alianza kupiga stori naye kidogo. Jamaa alimtania na kumwambia kwamba kwa kuwa umefika acha nivue ile nguo uendelee. Senti alishtuka, jamaa akamwambia bwana we, nilikuwa nakutania, mbona uko hivyo? Wakiwa jikoni, Senti alimwambia jamaa juu ya kesi mpya aliyoletewa. Mpenzi wake Henry alichomwambia ni kwamba wanamchagua kwa kuwa wanaamini kwamba anaweza, na yeye anajua kwamba mpenzi wake ana akili sana, hivyo hata mwangusha na hajawahi kushindwa kesi. Senti alijisikia vizuri na kumshukuru mpenzi wake akisema kwamba amebahatika kuwa na mpenzi kama yeye. Anachotakiwa kukifanya sasa ni kwenda kazini, kuifanya kazi yake vizuri, alafu awe anarudi nyumbani mapema kumpa mautamu mpenzi wake Henry. Jamaa alifurahi ila akamtaka Senti aende akaoge, akimwahidi kwamba atakaporudi atakuta kila kitu kipo tayari. Senti alipofika bafuni na kufungulia maji, alianza kukumbuka mambo ya nyuma alivyokuwa akipitia mateso, baba yake na mama yake wakiwa watu wa kugombana kila wakati. Wazazi bwana, kugombana ni kawaida, ila wazazi kugombania mbele ya mtoto ni kitu ambacho ni kibaya sana. Kuna watu wanaishi na hivyo vidonda hadi wanazikwa navyo. Kwa mzazi yoyote anayenisikiliza au wewe unatarajia kuja kuwa mzazi, jaribu kuepuka kitu hicho. Ikiwa kuna vitu havipo sawa kati ya wewe na mwenzako, jaribu kumaliza hayo mambo mkiwa chumbani, sio karibu na watoto, maana mtawaathiri kisaikolojia. Mida ya baadaye tunamwona Senti na mpenzi wake Henry wakiwa wamekaa sehemu iliyoruhusu macho yao kuona mtaa mzima huku akipata chakula.
Walipiga stori za hapa na pale, Henry akaanza kumwambia Cynthia jinsi gani ni mtu muhimu katika maisha yake. Muda sio mrefu jamaa alinyanyuka, akamfuata Cynthia wake bwana, naye akamwomba asimame. Taratibu jamaa alipiga magoti. Bila mbombo wala maneno mengi alimuomba bibi akubali amvalishe pete ya uchumba. Bibi bila kuchelewa alisema ndiyo. Jamaa akamvalisha pete, wote wakionekana wenye furaha. Siku iliyofuata asubuhi, Cynthia akiwa njiani anaelekea kazini, alimpigia rafiki yake Jade wakawa anaongea. Baada ya kupiga stori kwa muda, Cynthia alimpa taarifa ya kuvalishwa pete. Aisee, rafiki yake Jade alifurahi sana, akaanza kurukaruka huku akipiga mayowe. Alimpongeza upande wa Cynthia naye akisema asante asante. Ila alipomaliza kuongea na simu kukatwa, Jade alionekana kupoteza furaha. Ndipo alipofika ndani na kukaa, akaanza kukumbuka yale mambo ya nyuma, jinsi mpenzi wake alivyotaka kumvalisha pete. Mambo yakawa yamebadilika alivyogundua kwamba ana mtoto na hakuwahi kumwambia. Upande wa Cynthia alipofika kazini, bosi wake alimleta yule mteja mpya ambaye jina lake anaitwa Lydia. Lydia anahitaji au anapata nafasi ya kwenda kuwaona watoto wake. Aliwatelekeza akakimbia nje. Aliporudi mumewe akamwambia kwamba haruhusiwi kukanyaga kwake wala kwenda kuona watoto. Sasa anachokitaka yeye ni apate uwezo wa kwenda kuwaona watoto, na hata muda mwingine watoto hao wanakuja kumtembelea. Kutokana na kwamba Cynthia siku zote alikuwa anapenda kuanza na amani, alimuuliza Lydia ikiwa alijaribu kumtafuta mumewe ili wakae waongee. Lydia akasema kwamba hataki hayo mambo ya huruma huruma, anataka wafike mahakamani wapambanie huko. Alimtaka muandikie barua ya kila kitu anachokitaka ili aweze kupata watoto. Cynthia hakuona kwamba ni wazo zuri, akajaribu kupigana naye. Lydia akamwambia kwamba yeye ni mteja, inabidi afate maagizo. Bila hata kikao kumalizika, Lydia alijisikia vibaya akanyanyuka na kuondoka zake. Bosi wake Cynthia alimtaka andike lile barua Lydia analolitaka, akidai kwamba yeye anachokijali ni pesa. Ikiwa Lydia analipa, wawe tayari kufanya kile anachokitaka. Bosi wake Cynthia alimfuata Lydia kwa nje akaanza kumbembeleza na kumwambia kwamba ameongea na Cynthia na yupo tayari kuandika lile barua. Lydia alimtuma amwambie Cynthia ajitahidi kuwa anasikiliza wateja. Alitoka na kuondoka zake kupanda gari huku yule mzee akibaki amemkodolea macho. Lydia akiwa ndani ya gari anarudi nyumbani, alianza kukumbuka huko nyuma alivyoondoka pale nyumbani. Jinsi alipofika sebuleni alikutana na mumewe, akamuuliza watoto wako wapi. Jamaa akamwambia kwamba watoto tayari ameshawapeleka kwa bibi yao. Lydia alilalamika kidai kwamba amemkosea, alitamani awaage watoto wake kabla ya kuondoka. Mumewe alipingana naye akimwambia kwamba kwa kuwa amechagua kuondoka aondoke. Lydia alivua pete na kumkabidhi. Yule jamaa akamkumbusha kwamba hata ufunguo wa nyumba nao ampe. Lydia alimkabidhi ufunguo akawa ameondoka zake. Siku ile Lydia moja kwa moja alienda kule alikokuwa akiishi na mumewe. Alipaki gari kwa nje akisubiria watoto waletwe kutoka shule ili aweze kuwaona. Gari lililoleta watoto lilipoingia, Lydia nao akawa ameingia ndani. Ila dereva aliyokuwa amewaleta wale watoto alimkataza hata kuwasogelea. Alipoanza kuambia kwamba ni mama yao, watoto wale walianza kumkimbia wakiamini kwamba ni mzimu, kutokana na kwamba baba yao aliwaambia kwamba mama yao ameshafariki. Dereva aliwataka wale watoto waingie ndani. Alichukua simu na kumpiga picha Lydia huku akianza kumfukuza. Lydia alijaribu kumkataza, jamaa akasema hapana, itabidi nikupige picha nimpelekee bosi wangu. Jamaa alianza kumfukuza Lydia akaondoka huku machozi yakimlenga. Cynthia alipofika nyumbani alimsimulia mumewe kilichotokea kazini, akidai kuwa hafurahishwi na tabia za Lydia. Kitu ambacho hakijui jamaa ni kwamba huyu mwanamke maisha aliyopitia ni magumu kutokana na kwamba baba yake na mama yake walikuja wakatengana. Hivyo yeye kikubwa anahurumia wale watoto wa Lydia. Mida ya usiku wale watoto wakiwa wanapata chakula walianza kumhoji baba yao, wakimuuliza na kuwaje atokee mwanamke pale nyumbani adai kwamba ni mama yao. Mmoja wa wale watoto alidai kwamba yule mama ni mzimu, maana mama yao tayari ameshafariki. Ila mzee aliwatuliza na kuwataka waendelee kula, akiwakumbusha kwamba wakilala mapema wanaamka mapema. Baada ya siku, Lydia na Cynthia walipeleka lile barua kwa yule mzee. Aisee, yule mzee alilichana mbele ya macho yao akiwaambia kwamba hawana usemi wowote kuhusiana na watoto wake. Lydia alianza kulalamika akisema, kwa nini hata uniruhusu niwasogelee watoto wangu jamani? Kwa nini unanifanyia hivi? Wewe una watoto? Lydia, unaongelea watoto wewe? Unajua nini maana ya mtoto? Oh, ndo nimegundua. Hakukwambia? Kuniambia nini? Oh, hukumwambia kwamba uliwatelekeza watoto wako kwa tamaa zako. Lydia alipoanza kujitetea akidai kwamba hakuwatelekeza, aliyekuwa mumeo alipandwa na hasira na kuanza kumtukana. Lydia alizidi kulalamika akidai kwamba watoto wake hawastahili kuambiwa kwamba ameshafariki tayari ikiwa bado anaishi. Cynthia naye alianza kumkingia kifua akidai kwamba hicho sio kitu kizuri alichokifanya. Kumbe mwanasheria wa yule mzee naye alikuwepo pale bwana, naye akawa ameingilia kati akimkumbusha Cynthia kwamba sheria inamruhusu kufanya hivyo ili aweze kuwalinda watoto wake, kutokana na kwamba Lydia alipotea kwa miaka 7 bila hata kupiga simu wala kutuma barua. Wakiwa njiani wanarudi nyumbani, Lydia alianza kujilamua akimwambia Cynthia kwamba ni bora angemsikiliza tangia awali. Cynthia alimwambia kwamba tayari wameshaharibu kila kitu.
Sendi alipoifikisha ripoti kwa mabosi zake, walionekana kutokufurahisha na kwamba Lydia anaanza kurudi nyuma, wakidai kwamba inabidi aendelee kukaza ili wazidi kuchuma pesa. Sendi alionekana kutokubaliana nao, maana yeye alikuwa akiwafikiria watoto, maana anajua maisha aliyopitia. Alipoona anazidi kuongea utumba, aliamua kunyanyuka na kuondoka zake. Alipotoka kazini moja kwa moja alielekea kwa rafiki yake Jade. Jade alipomuona alifurahi sana na kumlukia. Baada ya kukumbatiana alianza kumkagua kagua vidoleni. Yaani wanawake bwana, mambo ya pete hatari sana.
Oh, hongera sana besti, ni nzuri sana.
Asante.
Hii ni nzuri jamani. Oh, Mungu wangu, inabidi twende tukasherehekee. Kwani nadhani niko hapa kufanya nini? Twende bwana. Pochi lako liko wapi?
Jade alipogeuka akitafuta pochi lake, yule mwanasheria yule mzee naye akawa ameingia mle ndani. Sendi alipomwona alishtuka. Jamaa alimsalimia na kumkumbusha kwamba amekutana asubuhi. Jade alipouliza ikiwa kuna shida, jamaa akasema hapana. Kilichomleta pale ni kuja kumpa onyo Lydia. Sendi akiwa anazubaa, jamaa alimkabidhi bahasha na kumwambia kwamba kabla ya kwenda vitani inabidi ajue vizuri anayekwenda kumpambania. Baada ya yule mwanasheria kukamilisha kila kilichomleta pale, aliondoka zake. Jade aliuliza akitamani kujua kinachoendelea. Sendi akamwambia kwamba ni mambo yanayohusiana na kesi anayoisimamia. Walipofika mgawani walipokwenda kupata chakula, Senti alionekana kuendelea kuwa na mawazo. Jade alikuwa akipiga stori akidhani anasikilizwa, akija kushtuka anajikuta yuko peke yake. Kumbe Senti ya mawazo yake yako mbali. Akimuuliza, okay, nilikuwa nasema nini? Sijui ulikuwa unaongelea nini? Jade alimuuliza kinachomsumbua. Senti akakiri kwamba kesi anayoifuatilia inamsumbua sana. Jade alimtaka aachane na hayo mawazo. Alizidi kumpongeza akimwambia kwamba amevalishwa pete nzuri na anampongeza kumpata mwanaume kama Henry. Senti alimgeukia akamwambia kwamba naye anastahili kuwa na mwanaume. Mwanaume anajielewa na kujitambua ambaye hata mjaji eti kisa na mtoto. Wakiwa bado wanapiga stori bwana, yule ex wake akawa amepita pale. Da, hatari sana. Senti alipomwona akamuita, "Oh, Senti uko hapa?" Jamaa aligeuka akaja akawasalimia, ila Jade hakutamani hata kumpa mkono, akisingizia vitu alivyokuwa amevaa mkononi ili asichafuke. Jamaa alipoaga na kuondoka zake, Jade akavivua. Aliponyanyuka na kutaka kuondoka, Senti alimuuliza na kwenda wapi? Akadai kwamba anaenda msalani. Senti alichukua laptop yake akaifungua, moja kwa moja akaiweka ile hard drive aliyokuwa ameletewa na yule mwanasheria. Aisee, alichokiona sasa kilimshangaza sana kiasi kwamba yeye mwenyewe hakuamini. Aliziona video Lydia akilalamika akidai kwamba hawapendi wale watoto wake na wala anajuta kuwapata. Siku iliyofuata Senti alimuita Lydia pale kazini, akawa amemwonyesha zile video mbele ya bosi wake. Lydia aliendelea kukaza akidai kwamba jamaa alimrekodi bila kujua na alikuwa anapitia wakati mgumu kipindi kile. Bosi wake Senti naye akawa anaonekana kumuunga mkono, yeye anachokitaka ni pesa. Lydia alishauri wafanye upelelezi, wajue ikiwa jamaa anawanyanyasa wale watoto wake ili wapate kitu cha kupeleka mahakamani. Kwa hasira, Senti alichomwambia Lydia ni kwamba akiwa anataka kuwatafuta watu wa kwenda kufanya upelelezi, basi itabidi amtafute mwanasheria mwingine, yeye hawezi kumsimamia kamwe. Baada ya kuongea maneno yale akanyanyuka na kuondoka zake. Lydia alipofika nyumbani alimimina mvinyo kwenye glasi akaanza kunywa, huku akiangalia zile video alizorekodiwa huko nyuma. Aisee alianza kuangua kilio, maana kwa ule ushahidi asingeweza kushinda kesi. Baada ya siku Lydia alimwomba Senti aje nyumbani kumtembelea. Alipofika akamletea chai na kukaa pembeni yake na kuanza kuongea. Senti alipoanza kuandika andika, bibi alimwambia kwamba hajamuita pale ili aje kuandika, amemuita pale ili waongee kama ndugu, sio kama mwanasheria wake. Senti akawa amehamaki na kumuuliza kwa nini amemuita pale. Lydia alianza kumuuliza, hivi unaonaje, niendeleze kesi hii au niache nitawafuata akiwa amekuwa? Akiwa hata kabla hajamaliza, Senti alimnyamazisha na kumwambia, tulia. Akasema, lakini wewe hujanisikiliza, najua unapoelekea, ngoja nikusimulie. Senti alianza kumsimulia stori ya wazazi wake na jinsi mama yake alivyowatelekeza na kuondoka pale nyumbani kutokana na kwamba hakuwa anamheshimu baba yake. Alimueleza mengi aliyopitia kuishi bila mama kama mwanamke. Akamwambia kwamba hata kipindi mama yake alipojaribu kurudi katika maisha yake akiwa tayari ipo university, alimuona kama mzinguaji, maana hakuwa na upendo. Senti alimtaka Lydia afanye kila anachokiweza aweze kuwa karibu na watoto wake na afanye mapema, maana lile swala la kutengana kwao linawatatiza sana watoto kuliko wao. Baada ya kumpa ule ushauri, Lydia alimshukuru. Wakaanza kupiga stori za hapa na pale. Walianza kucheka kana kwamba ni marafiki waliofahamiana kwa muda, huku Lydia akizidi kumsifia Senti na kumwambia kwamba yupo tofauti na wanasheria wengine. Baada ya kumaliza maongezi yao, waliagana, Senti akawa amesepa. Siku iliyofuata Senti akiwa kazini, msaidizi wake aliingia na kumwambia kwamba kuna mtu ameagizwa na Jade yuko pale kumuona. Bibi alimtaka aende akamruhusu aingie ndani. Senti akawa kuna faili anatafuta haipati, akawa amesimama na kwenda kuitafuta ndani ya kabati. Alipogeuka hivi akamkuta mshikaji amesimama nyuma yake, James yule ambaye ndo Benson mwenyewe. Senti alishtuka sana. Jamaa akamwangalia akasema, habari yako Senti? Benson, ndio umeniona mimi, usishangae sana.
Kumbe huyu jamaa Benson ambaye alimdanganya Lydia kuwa anaitwa James, miaka ya nyuma alikuwa ni mpenzi wake Cynthia. Na Cynthia ni mmoja wa mabinti waliokuwa wakifanya biashara ya kujiuza chini ya huyu jamaa. Alimfuata pale na kumkumbusha kwamba alimlipia kila kitu na akamsaidia, na mapolisi walipokuja kumchukua, yeye ndo alikuwa shahidi. Jamaa akawa amepelekwa jela kufungwa miaka 7, hivyo anatakiwa kumlipa. Cynthia alizidi kumfukuza akimwambia kwamba hamdai chochote. Jamaa akamkumbusha akamwambia kwamba hata yule aliyekuvika pete sijui kwamba anakujua vizuri, na ikiwa hutaki akujue itabidi unilipe pesa, la sivyo atajua kila kitu cha unakifanya huko nyuma, picha zako, video zako, kila kitu bado kipo. Cynthia alionekana kwa maki na kuuliza, video zangu? Ndio, hizi hapa. Jamaa akachukua simu na kumuonyesha. Jamaa alikubali kuondoa akimtaka afanye iwezekanavyo amtumie pesa alizomuomba. Moja kwa moja Cynthia alichukua simu na kumpigia rafiki yake Jade, akaanza kumtukana, akamwambia mimi nilikuamini kama ndugu yangu, lakini ndo wewe umekuja kunisaliti hivi. Kwa nini umemtuma mtu akuja kuangamiza maisha yangu? Jade alidhani kwamba ni utani, akamuuliza wewe tulia bwana, niambie kuna nini? Upande wa pili Cynthia akawaka kinoma, yani anatoa maneno machafu hatari. Jade akawa anashangaa, akasema ikiwa sasa utani umetosha bwana, niambie nimekufanya kitu gani? Cynthia akazidi kumchamba na kumkatia simu. Jade alibaki akiongea bila kujua kwamba simu tayari imeshakatwa. Akaja kushtuka, kumbe tayari simu ameshaikata. Baada ya Jade kumpigia simu sana rafiki yake bila kumpokelea, ilibidi amfate kazini. Cynthia akawa ametokea kazini pale akiwa na Lydia. Jade alianza kumwomba msamaha akimwambia mimi sijakukosea, niambie kitu gani nimekifanya? Mbona nakuwa sikuelewi ndugu yangu? Wewe umenisaliti, wewe umenisaliti. Umemtuma mtu kuja kuangamiza maisha yangu, kuja kuharibu kila kitu nilichokihangaikia kwa miaka mingi iliyopita. Unadhani mimi nitajisikiaje? Jade alijaribu kumweleza Cynthia kwamba hawezi kufanya kitu kama hicho, yeye kwake ni kama ndugu. Ila Cynthia akawa hamuelewi na kumwambia kwamba ile ni sehemu yake ya kazi, hivyo atakutana sehemu nyingine. Jade akasema sawa, wewe niambie wapi tukutane, mimi nitafika. Nimekuwa sijisikii vibaya uliponiambia kwamba kuna chochote nimekifanya kati ya wewe na huyo Benson. Lydia naye akawa ameanza kuulizia kuhusiana na huyo Benson. Cynthia alimgeukia na kumwambia asijali, ni mambo ya kawaida. Lydia akamuuliza una uhakika kabisa hiyo ni mambo ya kawaida? Cynthia akazidi kukazia kwamba ni mambo ya kawaida. Jade alipozidi kubembeleza, Cynthia akawa hataki kumuelewa. Akamwambia kwamba yupo na mteja. Alimgeukia na kumwambia Lydia waendelee, huku Jade akiendelea kumbembeleza. Jade aliapa hadi kiapo cha kutisha akidai kwamba akiwa kuna chochote kibaya alimfanyia basi ampoteze yule mtoto wake Tunde. Ila Cynthia hakuonekana kumuelewa aisee. Wakiwa wanaondoka, Lydia alimwambia Cynthia kuwa Jade asingeapa vile ikiwa kuna chochote anajua alichokifanya, hivyo amsamehe na hawezi kuyamaliza hayo mambo. Cynthia alimtaka aachane na hayo mambo akidai kwamba ni mambo ya kawaida, washughulikie watoto wake. Mida ya usiku bwana, Jade alienda kwa ex wake Kola. Kola alipomwona alishtuka na kumuuliza amefuata nini pale. Jade akaomba kuongea naye. Kola alikaza akidai kwamba ni usiku sana. Jade akambembeleza, basi mshikaji akawa amemruhusu akaingia ndani. Walikaa akaanza kumsimulia kila kitu kinachoendelea na rafiki yake Cynthia, akimwambia kwamba kuna jamaa ambaye anaitwa Benson alimdanganya anaitwa James, na huyo jamaa anamtishia maisha rafiki yake Cynthia. Hivyo Cynthia amemkasirikia akidhani kwamba wamepanga njama. Kumbe jamaa alikuwa afisa polisi, ndio maana Jade kamfuata. Mshikaji alianza kuchukua maelezo kwa bibie akimwambia amueleze kila kitu anachokijua. Jade naye akaanza kumueleza, akamuuliza kwa hiyo wewe kupanga naye njama? Jamani, wewe ndio wakuniuliza swali hilo? Ah, unamaanisha nini? Ah, wewe unanijua vizuri, unajua kitu gani naweza kufanya na ambacho sijui. Kwani mimi najua? Siku zote bwana, mtu akikuamini tunza uaminifu, maana ukiuvunja kurudisha inakuwa ni kazi. Kama hivi jamaa hamuamini hata kuamini, kutokana na kwamba Jade ameshawahi kumdanganya. Jade alimueleza Kola kila kitu alichokuwa akikijua. Jamaa akamwahidi kumsaidia. Siku iliyofuata asubuhi mapema, Jade akawa amefika kwa Cynthia. Cynthia alipotaka kutoa gari na kuondoka, Jade akawa amesimama mbele ya gari. Cynthia akawa anapiga hona akimtaka mpishe. Jade akawa amesimama mbele ya gari huku akimwambia kwamba hakufanya kitu chochote na Benson, wala hakuwa anajua kwamba jamaa anaitwa Benson. Jamaa alimwambia anaitwa James. Aliendelea kumhakikishia kwamba hawezi kumsaliti wala kumfanyia kitu kibaya, huku Cynthia yeye akiendelea kupiga honi akimwomba mpishe. Kuna watu kiwa marafiki zao hadi raha, yani mtu anapambania urafiki namna hii, yani huwezi kutengana naye kabisa. Cynthia alipofika kazini bwana, Kola alimfuata akamuelezea kwamba anajua kila kitu kinachoendelea, ila Cynthia akawa anakaza akidai kwamba yeye ni mwanasheria hivyo anaweza kujilinda. Kola alimweka wazi kwamba hana uwezo huo na anachokihitaji ni msaada wa wanajeshi na mapolisi, la sivyo hawezi kutoboa. Baada ya kuongea naye na kuona haeleweki, Kola alimwambia kwamba akikaa na kutafakari akaona anahitaji msaada wake amtafute. Alimwachia namba vile vile akamkumbusha kwamba hata Jade ana namba yake. Mshikaji alivyotoka na kutaka kuondoka, Cynthia alimuita na kumwomba asubirie. Jamaa alimuuliza ikiwa yupo tayari. Cynthia akataka kujua atamsaidiaje. Kola akamwambia kama yupo tayari kuongea mwambie. Basi wakawa wametoka na kwenda kuzungumza. Mida ya jioni Cynthia akawa amemfuata rafiki yake Jade, wakawa wanaongea.
Sasa bwana Jade akamtaka rafiki yake Senti amwambie Henry kila kitu kinachoendelea mapema sana. Ila Senti akawa bado na sita akidai kwamba atamwambia hapo baadaye. Akamwambia hapana, hayo ni makosa niliyofanya huko nyuma. Hicho ndio kilichoniponza kwa Kola. Wakiwa wanamuongelea jamaa naye akawa amefika pale kazini kwa Jade. Baada ya kusalimiana na wafanyakazi wa Jade na kuulizia yuko wapi na kuambiwa kwamba yuko ofisini kwake, Tunde naye akawa amemsalimia Kola. Kola kaitikia salamu. Jamaa akawa kama amefurahi kumuona hivi. Akamsalimia na kumwambia utakuwa wewe ndo Tunde. Ndiyo. Kola alimuuliza anafanya nini. Tunde akamwambia kwamba anafanya homework. Alipomuuliza kama anapatia akamwambia oh, naua kama Uncle Elias. Jamaa alimpa high five akamwambia aendelee kufanya vizuri, akawa ametoka na kwenda kumuona mama yake. Jamaa alipofika juu kabla ya kuingia ofisini kwa Jade, alimsikia Jade akiwa anaendelea kuongea na Senti akimwambia kwamba asijaribu hata kuficha siri, maana inaweza kuja kuwa mahusiano yake, na hicho ndio kilichomponza kwa Kola. Anaongea huku akimshauri rafiki yake bila kujua kwamba anajitolea ushahidi upande wa pili. Ndio maana siku zote tunaambiwa kuwa watu wema jamani, ukitenda kitu kinarudi kwako. Jamaa hakutaka hata kuingia ndani, akawa amegeuza. Alipofika pale alipokuwa Tunde, Tunde bwana alianza kumhoji maswali. Vipi yangu, umemwona mama yangu? Wala sijaonana naye, inaonekana na kikao muhimu sana. Kwani wewe na mama mmejuana kwa muda gani? Hivi sasa ni miaka kadhaa. Ah, jamani, na kwa nini niwe sijakutana na wewe? Kola akiwa bado anawaza cha kujibu, Senti na Jade wakawa wameshuka. Ikawa ndo bahati yake, maana walianza kumuongelesha akawa hajajibu lile swali. Senti ya bwana alipofika nyumbani aliamua kufunguka ukweli na kumweleza kila kitu Henry. Aisee, Henry alianza kuhoji maswali. Senti akawa anajibu kila kitu na kumwambia kwamba mshikaji ana hata picha zake za utupu na video, maana huko nyuma alikuwa anajiuza. Aisee, jamaa alianza kumtukana, kwa nini hukuniambia? Kumbe ulikuwa malaya kahaba, ukanifanya mimi mjinga hivi, eh? Nikakupeleka nyumbani, kakutambulisha kwa mama yangu na wazazi wangu, nikakutapa kwamba wewe ni mwanamke unajielewa na kujitambua, kumbe malaya. Aisee, Senti naye alijisikia vibaya, akaanza kusema ndio nilifanya kutokana na maisha magumu niliyokuwa napitia, nikilala nje, sikuwa na msaada wa aina yoyote, ningefanya nini mimi? Henry akawa haelewi, yani amevurugwa, akaanza kuuliza idadi ya wanaume wangapi amelala nao. Senti alijitahidi kumbembeleza, jamaa akawa amekasirika na kudai kwamba hawezi kuendelea na yale mahusiano. Senti alijitahidi kumbembeleza akimtaka asiondoke, ila mshikaji akawa amesusa, hataki kuila tena isee. Asubuhi na mapema Henry akawa ameshafika kazini kwa Jade. Yaani Jade anashuka gari anamkuta Henry yuko pale. Akamfuata na kumuuliza kwa nini wewe hukuniambia kila kilichokuwa kinaendelea? Jade alimwambia kwamba yale maneno sio ya kuongelea pale, akamchukua na kuingia ofisini. Jade alimweka wazi kwamba haikuwa nafasi yake kumwambia chochote. Henry alizidi kuhoji maswali huku Jade akimjibu alichokuwa akikijua. Baada ya kumaliza maongezi na Henry kutoka, Kola naye akawa ameingia mle ndani. Alipokutana na Jade akamuuliza alikuwa ni nani na amefuata nini pale. Jade akamwambia kwamba ndo alikuwa mchumba wake na Cynthia ndo Henry mwenyewe. Jamaa alishangaa akiuliza akiwa ameshamwacha tayari kwa nini anazidi kumfuatilia. Kumbe Kola bwana alikuwa anazungukia mitaa ili aone hali ya usalama. Baada ya kupiga stori alimpongeza na kumwambia kwamba ana mtoto mzuri na mwenye akili. Jade kwa mshtuko na mshangao mkubwa kashukuru. Kola akawa amemtuma msalimie pia. Jade akaahidi kufanya hivyo. Benson bwana anayejiita James alimpangia njama. Taratibu akawa ameingia ndani ya 18. Aisee, mchezo uliendeka hivi. Jade alituma kwenye supermarket ambapo jamaa alikuwa anapenda kuja kuchukua vitu. Mtego ukatiki bwana, wakawa wamekutana huko. Walipoanza kupiga stori, akamwambia kwamba Senti anakaribia kuolewa. Alafu amemnunia hamuongeleshi hata hajui kwa nini. Mshikaji akajua kwamba atakuwa hamuongeleshi kwa sababu yeye ndo alitoa namba. Ambacho hakukijua ni kwamba wamempangia njama. Jamaa akasema wewe achana naye tu, labda maisha au yuko bize, kitu kama hicho. Baada ya kumaliza maongezi yale waliagana vizuri wakawa wamesepa. Jamaa aliposikia anataka kuolewa akaanza kumfuatilia kwa nyuma. Senti naye akawa anatembelea maduka ambayo anauza magauni ya biharusi ili ionekane kabisa kwamba anapanga kufunga ndoa. Siku moja jamaa akamfuata nyuma kwa nyuma. Jamaa alipoingia kwenye lile duka akagundua kwamba bibi atakuwa amefuata mambo ya nguo. Alimfuata hadi kwa jua. Alipomuona Senti akashtuka. Akamuuliza umefuata nini hapa? Jamaa alichokidai ni kwamba amuongeze kitita cha pesa. Senti akaanza kulalamika akidai kwamba hawezi kuendelea kupata pesa. Jamaa akamwambia inabidi uendelee kuzitafuta. Kila siku nikihitaji pesa nitakuwa nakuja kwako. Kumbe bwana kila kitu kilikuwa kinarekodiwa. Jamaa anaendelea kumtishia zile picha na video za utupu, akimdanganya kwamba akimlipa pesa nzuri atapotea mazima na hata kuja kumsumbua kamwe. Jamaa alipomaliza kumtisha akashuka taratibu. Alipofika chini alimuita. Kwa kumkejeli alimpongeza na kumwambia kwamba atakuwa bi harusi mzuri. Jamaa alipogeuka hivi Kola akawa amesimama kwa nyuma huku akiwa kazini. Unajua nikisema akiwa kazini namaanisha akiwa amevalia uniform. Alimwambia kwamba yupo chini ya ulinzi. Jamaa alipoanza kupepesa pepesa macho, njema zenye mitutu zilikuwa zimetinga kila mahali aisee. Yaani kila kona ile jengo kulikuwa na sniper mkali. Hizi ni zile sehemu kitaka kujifanya mjuaji unaaga maisha. Jamaa alifungwa pingu huku Senti ya Jade na Lydia wakishuhudia. Senti akakumbuka alivyomwomba Lydia akimwambia kwamba anatakiwa kumkamata yule mshikaji.
ila namuomba aje amkamatie kwenye maduka yake. Alizidi kukumbuka hadi walivyopanga njama, huku Kola akiwa ndo mwongozi wa kikosi. Henry naye akizidi kusema kwamba inatakiwa yeye ndo aende kukutana na jamaa. Jamaa akamwambia hapana, huyu mshikaji ni mtu hatari sana. Amekaa jela kwa miaka 7, sio jela za hapa Bongo, jela za huko maandishi matatu. Ni mtu wa kuokopeka. Acha akutane na mwanamke ambaye hatamuhisia vibaya. Henry alipodai kwamba inabidi amlinde mpenzi wake, Senti alimwambia kwamba anamlinda katika kuwaruhusu wafanye kazi yao. Hapo ndipo alipokubaliana Jade akawa ameenda kukutana naye ile siku supermarket. Jamaa alivyotolewa nje, Jade alishuka kuja kusalimiana na Kola wake. Lydia alimkumbatia rafiki yake Cynthia huku akimpongeza. Jade alimshukuru sana Kola. Kola akamwambia kwamba alikuwa anafanya kazi yake. Kabla ya kuondoka alimtaka moja ya weekend amlete Tunde kwake. Jade alifurahi sana na kumahidi kwamba atalitimiza hilo. Baada ya pale Cynthia alimfuata aliyekuwa mume wa Lydia na kuongea naye. Yule mwanasheria wake naye akiwepo, Cynthia hakuona aibu. Alimsimulia stori ya maisha yake, akamwambia changamoto alizopitia kama mtoto wa kike kukua bila mama. Alimwelezea kila kitu alivyoteseka na kuanza kufanya umalaya. Alimtaka afanye maamuzi sio kwa ajili yake, afanye maamuzi kwa ajili ya watoto, akimkumbusha kwamba Lydia huenda ni mbaya kwake, ila hata kuwa mbaya kwa watoto. Watoto wanamhitaji mama. Baada ya kumweleza kila kitu alichotaka kumweleza, alimwaga na kuondoka zake. Aliyekuwa mume wa Lydia akiwa amebaki na mwanasheria wake, jamaa alizidi kuongeza moto akidai kwamba kesi wataishinda, hivyo asimsikilize huyo mwanamke. Ila baadaye jamaa alichukua ushauri wa Cynthia, akakubali Lydia hawa na kwenda kuona watoto. Akakubali kukutana bila uhasama wala kwenda mahakamani. Cynthia alipowafikishia habari mabosi zake, Aisee alimtukana kinoma noma. Cynthia alisimama na kudai kwamba ikiwa hajapendezwa na kazi aliyoifanya, wawe tayari kumfukuza, maana hawezi kubadilisha maamuzi yake. Baada ya siku Lydia alifika kwa mumewe kwenda kuwaona watoto. Akaanza kumshukuru. Jamaa akamwambia hapana, sifanye kwa ajili yako, nafanya kwa ajili ya watoto. Alipofika ndani watoto waliitwa. Aisee alipowaona akapiga magoti. Baba yake alieleza kwamba yule ndo mama yao. Watoto akiwa bado wana sita, baba yao aliwaambia kwamba ndo mama yao, inabidi wamfuate wakamkumbatie. Watoto wa kiume na mama zetu jamani, utatuua. Jamaa ndo lilianza kwenda kumsalimia mama yao. Tuliambia nini? Lydia aliwakumbatia watoto wake kwa shauku kubwa sana, huku akitokwa na machozi ya furaha. Upande wa Kola naye akiwa nyumbani ametulia, Tunde akawa amekuja na mtoto wake. Tunde na Kola walianza kutengeneza mahusiano kama baba na mtoto, huku akicheza game kwa pamoja. Baada ya siku tunaona kwenye mgahawa fulani Lydia akiwa amekutana na Cynthia, Cynthia akiwa ni mjamzito tayari. Wakiwa ndo wanaanza kupiga stori, ghafla Jade naye akawa ametokea. Baada ya kumaliza kusalimiana nao akitiboana alipokaa, alianza kuongea huku akionyesha onyesha pete. Aisee, Lydia na Cynthia walishtuka sana kuona ile pete. Wakaanza kumuuliza imekuwaje. Alianza kuwasimulia alivyotokea, jamaa alivyomwambia kwamba anahitaji kuwa mumewe na angetamani sana awe baba wa Tunde. Cynthia na Lydia walionekana kufurahia taarifa ile njema. Baada ya wote kuhudumia vinywaji, walinyanyua vikombe na kugonga chess. Na huu ndo mwisho wa movie yetu. Bila shaka na mashaka umejifunza mengi. Movie nzuri zinapatikana hapa, yani usikose. Na wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya hivyo ndugu yangu ili uendelee kupata kazi zetu bora. Vile vile nyote kwa pamoja niwakumbushe kulike bila kusahau kucomment, mkiniambia mnanifuatilia kutokea wapi. Mlikuwa mnamtega sikio ni mimi Ere Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Bye.